Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hayawi hayawi huwa baada ya taarifa za uongo kuenea hapo jana kwamba kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliweza kuchomoka ama kutoka hapa nchini Kenya kwenda kwa kufanya safari kule ughaibuni. Hatimaye imebainika kwamba taarifa za hapo jana zilikuwa ni taarifa za uongo na zilikuwa ni taarifa ambazo si za kuaminika. Aidha, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweza kufunguka hii leo akizungumza akiwa kule Nairobi baada ya kuweza kuhudhuria ibada katika kanisa moja kule Nairobi. Amesema kwamba maandamano ya kesho yataendelea kama kawaida, akisema kwamba maandamano ya Azimio la Umoja yatakuwa maandamano yenye amani, huku akipuuzilia mbali tetesi za maafisa wa usalama kwamba wanataka kuweza kuwazuia wanaazimio wasiweze kufanya maandamano. Kulingana na Kalonzo Musyoka, amesema kwamba siku ya kesho anajua kwamba serikali imepanga mipango ya kuweza kuwatuma wanajeshi ili waweze kufuruga maandamano ya Azimio la Umoja, akisema kwamba hilo halitaweza kuwezekana ama halitawezekana, akisema kwamba lazima maandamano ya Azimio la Umoja yataweza kuendelea kama yalivyopangwa ama yalivyoratibiwa. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kwamba maandamano ya Azimio la Umoja yataendelea kama kawaida ama kama yalivyopangwa, ambapo yataendelea hapo siku ya kesho? Nipatie maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba maandamano ya Azimio la Umoja yataleta umuhimu ama yatakuwa na umuhimu wowote katika serikali ya Rais William Ruto ama yataweza kuleta mapinduzi katika serikali ya sasa? Naam, nipatie maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe na kuomba uweze kusubscribe.